Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
One love, one love.
Harmonize yupo kule katika visiwa vya marashi ya karafuu na kuwa nazungumzia Zanzibar, na kiukweli mapenzi ambayo Wazanzibari wamemwonyeshea Harmonize ni hayasemeki, hayapimiki. Unaambiwa yale si mapenzi bali ni mahaba. Harmonize amekuwa akiposti baadhi ya posti katika Insta story yake akiwa kule Zanzibar kwa ajili ya mapumziko ya Eid al-Fitri, na ameenda na timu yake, nimeona pale bodyguard wake na watu wake wa karibu. Sasa kupitia Insta story yake usiku wa kuamkia leo ameweza kushare video mbalimbali ambazo mashabiki walikuwa wakimshangilia nyomi kama lote, yani wakiimba ile jeshi jeshi, wanashangilia uwepo wake pale Zanzibar. Alianza kuposti video tofauti tofauti ambazo kuna klabu alikuwa anaenda. Sasa mashabiki wakagundua yule ni Harmonize, wakaanza kuzingira lile gari lake kwamba ashuke wapige naye picha, labda awaimbie kidogo, lakini ilishindikana. Akawa anawapa hai akiwa ndani ya gari, alafu mabodyguard wake wakawa pale nje wakiweza kuwawekea ustaarabu mzuri wa kuzungumza naye au kumshangilia wale mashabiki. Si unajua tena yule ni msanii pia, lolote linaweza likatokea. Kwa mabodyguard walikuwa pale wakiweza kumlinda, huku nyomi likiendelea kupiga kelele jeshi jeshi, kama ambavyo umetazama video. Akaendelea kushare video zingine kupitia Insta story yake ambayo mwisho siku mashabiki walikuwa wakiling'ang'ania gari lake lisiondoke pale ambapo alikuwa. Yani ni ile love ya mashabiki inakuwa imepitiliza mpaka hawataki utoke sehemu ambapo ulipo. Namna ambavyo Zanzibar wamempa heshima, Zanzibar ambavyo wanampenda. Na hii si mara ya kwanza, kama unakumbuka hata kipindi kile ameenda na Kajala, alikuwa yeye Kajala pamoja na Paula na yule mtoto wake anaitwa Zuu, walikuwa wameenda Forodhani kwa ajili ya kupata wale pweza nini na vikachori kacholi, urojo urojo kama wote. Mashabiki walimzingira ile mbaya. Mashabiki walikuwa wamejaa nyomi la hatari kwa ajili ya kwenda kumshangilia na kupiga kelele kwa ajili ya jeshi. Inadhihirisha ni jinsi gani ambavyo Harmonize wanamkubali na wanampenda. Kwa hiyo Harmonize ana kijiji chake pale Zanzibar ambacho usiku wa kuamkia leo amesepa nacho, watu wanamshangilia, asikwambie mtu. Kwa hiyo nadhani kama akiwa hata anaandaa hizi show kwenda kupiga kule Zanzibar, hata nyomi lake itakuwa la hatari, kwa sababu ni watu ambao wanamkubali sana. Imagine ulikuwa ni usiku na ni usiku wa sikukuu, ni kweli watu watakuwa wametoka wameenda kufurahi, kuenjoy good music, lakini ile kuacha mziki mzuri wakaacha kusikiliza, kucheza, kuja kumshangilia Harmonize, kile ni kitu kikubwa sana, na anaendelea kudhihirisha ukubwa wake kwa sasa, namna ambavyo watu wamekuwa wakimkubali. Tumekuwekea video hiyo, tazama kwa ukaribu kabisa and drop comment yako kuhusiana na mapokezi hayo ya Harmonize kule Zanzibar, namna ambavyo watu wamempokea na kumshangilia kama kote. Drop comment yako alafu tutapita nayo.
One love, one love, one love. One love, one love, one love. One love.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.